Mzee wa Yesu, nabii mwonaji.
Eh?
Roho Mtakatifu awe nasi makuhani wa Kristo.
Hapana, hiyo ni amina ndogo. Piga amina kubwa.
Amen.
Hapana, piga vigelegele. Shangilia. Hebu shangilia kwa shangwe kubwa. Ujumbe wa leo unasema ngome nzito. Twende msomaji wangu.
Ngome nzito.
Ehe.
Katika ulimwengu wa leo, ngome hutumika kama mfumo unaofunga watu kama vile uongo, dhambi mkato, au utumwa wa kiakili.
Ehe. Ehe.
Fungua semi.
Eh.
Mimi mkato, Bwana mkato, nimekuita katika haki mkato, nami nitakushika mkono mkato, na kukulinda mkato, na kukutoa uwe agano la watu mkato, na nuru ya mataifa nukta mkato, kuyafunua macho ya vipofu mkato, kuwatoa magerezani waliofungwa mkato, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa nukta funga semi.
Ehe. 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 Endelea.
Nyumba ya kufungwa ni ngome nzito ambayo Ibilisi anatumia kukuweka mateka mkato.
Eh.
Sio rahisi kutoka humo. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 6, nasoma. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili mkato, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili nukta mkato.
Ndio. Ndio.
Kwenye mabano.
Eh.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili mkato, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome nukta mkato.
Eh. Eh.
Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka mkato.
Ndio.